Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia kumekucha na makucha yake, basi ndo hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Tunda pamoja na Whozu, Wema Sepetu pamoja na MEJAKUNTA. Sasa hapa jamani, kuna hizi kapo mbili ambazo sasa hivi ndo gumzo la mjini, au sio? Kapo ya Tunda na MEJAKUNTA, Wema na Whozu. Na hizi kapo mbili watu wameziweka katika battle, yani wanataka kulinganisha kwa sababu pale awali Whozu pamoja na Tunda walikuwa katika mahusiano, wakaja wakaachana, so Tunda akaenda kwa Meja, Whozu akaenda kwa Wema. Sasa hivi watu wanataka kuona ni yupi ambaye ana furaha kati ya hawa wawili, na siku zinavyozidi kusonga mbele basi Whozu anazidi kuonekana, anazidi kuupiga mwingi, yeye ndo anaonekana mwenye furaha sana kumzidi Tunda. Unaona bwana, sasa hicho kitu Tunda kinamkera watu kuona wanashindanisha kapo zao, alafu kapo yake yeye Tunda inakuwa haina nguvu. Mara kwanza aliweza kumjia juu sana Juma Lokole, ambapo akaweza kumtusi kwelikweli, akamwambia shoga, wewe tafadhali usinizoee. Anasema mimi sitaki mashindano na huyo mtu. Anasema huyo mtu nilimwacha mwenyewe, sitaki mashindano naye kabisa. Lakini Juma Lokole akaja akamjibu Tunda kwa kusema yeye anachokitaka ni game tulichangamke na wala hana ubaya wowote, kwa sababu Juma Lokole ndo alikuwa ni mtu ambaye anaonekana anashindanisha sana hizi kapo, lakini Tunda hakupenda hicho kitu. Sasa Tunda anasema kwamba anawajua wale wote ambao wanamchonganisha yeye pamoja na MEJAKUNTA ili MEJAKUNTA aonekane ni mbaya, ili MEJAKUNTA aweze kumwacha Tunda. Na anasema kwamba endapo Tunda akiachwa na MEJAKUNTA, yani Tunda anasema nikiachwa na huyu kijana, kuna tukio kubwa sana ambalo ameahidi kulifanya. Na hapa Tunda kupitia akaunti yake ya Snapchat anasema si mnamuona, lakini mwenyewe amemposti hapo MEJAKUNTA, alafu anamuita Baba Biskuti. Anasema kwamba si mnamuona lakini mwenyewe anasema lisali zima analalamika, ameshajazwa maneno na waliomjaza wanajua. Kwamba ameshajazwa maneno na waliomjaza na wajua. Kwa maana yake MEJAKUNTA anasema huyu Whozu, Tunda anasema kwamba MEJAKUNTA alikuwa anamlalamikia saa zima. Sijui alikuwa analalamika kuhusu nini, hilo halijulikani. Anasema kiufupi, akiniacha huyu kijana kwa upuuzi wenu mnaofanya chini kwa chini, nawaambia na Snapu ni mashahidi, nitadeti na kaka wa mtu. Anasema hifadhini hili. Anasema endapo huyu kijana ataniacha kwa upuuzi wenu mnaofanya chini kwa chini, nawaambia na Snapu ni mashahidi, nitamdeti kaka wa mtu. Hapa manake anachokimaanisha ni kwamba endapo huyu MEJAKUNTA atamwacha Tunda, anasema kwamba na wanaosababisha au watakaosababisha MEJAKUNTA amwache Tunda ni hao ambao wanatumwa na Whozu. Sasa anasema yeye hilo hatalikubali, atadeti na kaka wa Whozu. Anasema hatalikubali hilo, atadeti na kaka wa Whozu. Lakini mimi naona mbona haya maamuzi ni ya kijinga sana, mbona kama hajatumia busara kwamba bwana kwa lengo la kumuumiza Whozu anadeti na kaka yake. Huyo kaka na yeye bwana, mbona atakuwa ni wa mchongo. Pia akaja akasema kwamba sasa hapo atakuwa anamkomoa nani, Whozu au nani? Zaidi ya atakuwa tu anakomoa sehemu zake za siri, maana ndo zinaumia, mwisho wa siku zinakuwa kama handaki. Kwa sababu kwamba sasa akimdeti kaka wa mtu inasaidia nini au itampa nini? Hata akimdeti baba wa mtu, anasema hii ni laana yake binafsi. Yakaja akasema pambana kuweka sawa. Yakaja akasema du, kweli Tunda kaja kuchachuka ise kiasi hiki. Anasema kweli uzuri na mwisho wake, siamini kama huyu ni Tunda aliyekuwa tishio la mjini. Yakaja akasema mapenzi ya sasa hivi raha sana, yani unapewa penzi kwa hasira, mnaendelea basi.
Kwamba bwana mapenzi sasa hivi ni raha kweli kweli. Mtu anakuja amechukia zake huko anakupa penzi, basi una enjoy alafu mnaachana. Yakaja akasema no way out. Yakaja akasema inakuwa ni kupiga tu, mwambie Vunja Bei ajiandae pia. Yakaja akasema achana na Vunja Bei, huyu huyu baba Bisikuti anatosha. Kwa sababu kwamba sasa binti hapo hata humkomoi mtu zaidi, unakomoa sehemu zako za siri tu. Mimi sikushauri uchukue huo uamuzi. Kwa sababu kwamba penda sana mama, shikilia hapo hapo. Yakaja akasema deti babake ili akuite mama. Anasema kwamba kipapa si chako bwana. Yakaja akasema kwenye haya bwana. Mwingine akaja akasema achana na kaka, deti na baba ili yawe mama yako. Kwamba ili uwe mama yake dadeki. Yakaja pia akasema kwamba mbona kama kavurugwa sana huyo. Yakaja akasema hakuna mahusiano hapo. Yakaja akasema kwamba naomba umbambie babake baba chapati ili wewe uwe mama. Anasema kwamba ukideti na kaka yake heshima haitakuwepo. Watu bwana wanazidi kumpigilia msumari wa moto Tunda. Kwamba bwana deti na kaka deti na babake ili aumie zaidi na zaidi. Lakini mimi naona hakuna mantiki ya Tunda kudeti na kakake WHOZU ili tu kumkomoa WHOZU. Inakuwa haina maana yoyote. Jamaa mwingine pia akaja akasema kwamba du, hiyo mbona itakuwa ni hatari na nusu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kumekucha na makucha yake. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.